Ni mnyama Simba katika dirisha dogo hili la usajili yupo kasi kwelikweli kuhakikisha anasajili wachezaji ambao ni bora kwelikweli. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu ni wachezaji wapi ambao tayari washajiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club, lakini pia ni wachezaji wapi ambao wanatajwa kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia kabla yote tupate matangazo ya mdhamini, ni kwamba Bumka na jackpot ya kutoka Wasafi Bet kwenye kipindi hiki cha Christmas. Weka mtandika mkeka wako wa Bumka Jackpot kwenye beti bora kabisa ya Wasafi Bet kuanzia shilingi 1000 ili uweze kupata simu janja kabisa, lakini pia t-shirt kali kweli kweli na mazawadi kibao kabisa kutoka Wasafi Bet, beti janja kweli kweli. Na kama hujajiunga na Wasafi Bet, hakikisha una download app ya Wasafi Bet ambayo inapatikana Play Store na App Store ili uweze kujisajili na Wasafi Bet. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kwamba nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kulike, kushare na kucomment kwenye video hii ili uweze kuwa wa kwanza kila tupandishapo video zetu. Ni kwamba wekundu wa Msimbazi inaelezwa kwamba wapo au wanamtaka Okello kama kiungo mshambuliaji ili kuja kukiimarisha kikosi chao kupitia kwenye hili dirisha dogo la usajili iliyofunguliwa Desemba 15. Lakini pia hatua nzuri kwa mnyama Simba ni kwamba kama itampata fundi huyo atatumika moja kwa moja katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, ambapo mchezaji huyo msimu huu akiwa na kikosi cha Vipers hakushiriki katika michuano hiyo ya msimu huu. Utapata au tata pekee wa mnyama Simba Sport Club kumpata Okello ni kwa uwepo wa rais wa klabu hiyo Levance Mulindwa ambaye amekuwa mtata kuachia mastaa wake muhimu kabisa wa kikosi hicho kuuzwa kwenye kikosi hicho cha Vipers ambayo inashiriki ligi kuu ya Uganda. Lakini pia Okello ni mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda. Ni kwamba Mlindwa ndiye aliyeweka ugumu kumwachia aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo Cesar Manzoki aliyekuwa na windwa sana na kikosi cha mnyama Simba Sport Club akitaka fedha ndefu kabisa kisha baadaye kumuuza China. Huyo ni rais wa klabu hiyo ya Vipers FC ambaye amekuwa na ugumu mkubwa sana wa kuachia mastaa wakubwa kwenye kikosi hicho cha Vipers United ambayo inashiriki ligi kuu ya Uganda. Vipers FC ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye ligi kuu ya Uganda. Ni sasa Okello kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Simba ipo kasi kwelikweli kuhakikisha inakamilisha dili la mshambuliaji huyo ili aweze kutua ya kiungo mshambuliaji huyo ili aweze kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Kijana ambaye ana ubora mkubwa kwelikweli, kijana ambaye amekuwa na ufundi mkubwa kwelikweli, na hili ni pendekezo la kocha mkuu wa Simba Sport Club Fadlu Davids Master ili mwamba huyo aweze kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club ili aje kuongeza nguvu na katika eneo la kiungo mshambuliaji ili aweze kukutana na kina Debora Fernandes Mavambo, lakini pia Elie Mpanzu, bila kumsahau Jean Charles Ahoua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia usajili mwingine ni kwamba klabu ya mnyama Simba ipo mawindoni kuinasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda pia Dennis Lukumbi Omedi. Ni kwamba uongozi wa Simba umehamia tena nchini Uganda kukamilisha usajili wa mshambuliaji Dennis Omedi mwenye umri wa miaka 30 ambaye anacheza kwenye klabu ya Kitara FC na inayoshiriki ligi kuu ya Uganda, ambapo alijiunga na Kitara FC msimu wa 2023-24 akitokea katika kikosi cha Buma FC. Yani alitua katika kikosi cha Kitara FC katika msimu jana, msimu wa 2023-24. Katika msimu wa 2023-24, katika msimu huo msimu wa 2023-24 alimaliza na magoli 14 na kushika nafasi ya tatu katika upachikaji wa mabao katika ligi hiyo kwenye ligi kuu ya Uganda, huku mfungaji bora kabisa alikuwa Mohamed Shabani wa KCCA FC ambaye alimaliza na mabao 17, huku wa pili akiwa Saki wa Goina wa Express FC ambaye alimaliza na mabao 14 sawa sawa na Denis Omedi. Mazungumzo yanaenda vizuri kabisa hadi sasa baina ya viongozi wa mnyama Simba Sport na Kitara FC, ambapo msimu wa 2024-25 hawajaanza vyema kabisa katika ligi kuu ya Uganda, ambapo wanashika nafasi ya 15 kwenye msimamo huu kwenye msimamo huo ambapo kwenye mechi tano ikifunga mechi tatu, lakini pia sare moja na kushinda mchezo mmoja, huku Denis Omedi akiwa hajafunga goli lolote hata moja katika kikosi hicho cha Kitara FC. Simba inataka kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili ili kuwapa changamoto Steven Mukwala, lakini pia Ateba Leonel Ateba Christian kwenye kikosi hicho cha mnyama Simba Sport Club. Ni jambo la kusubiri na kuona juu ya ujio wa mwamba huyu hapo Dennis Lukumbi Omedi ambaye alimaliza na mabao 14 katika msimu wa 2023-24 akiwa na kikosi cha Kitara FC. Mazungumzo mpaka hivi sasa kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mazungumzo mpaka hivi sasa yapo vizuri kabisa pande zote mbili. Ni jambo la kusubiri na kuona juu ya ujio wa mwamba huyo hatari kwelikweli katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Dennis Lukumbi Omedi ambaye ana umri wa miaka 30 kutua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kutokea katika timu ya Kitara FC ambaye inashiriki ligi kuu ya Uganda, mchezaji wa timu ya taifa ya Uganda kutua katika kikosi cha wananchi katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitaenda kutokea kama mwamba huyo atatua katika kikosi cha mnyama Simba. Kama ni mara yako ya kwanza mtazamaji wetu wa BeaTV kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.